Shalom, shalom taifa la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupea tena neema ya kuwa hapa ili kwamba tuongee maneno toka kwake, na pia tunasema asante kwako kwa kuwa utasubscribe na kushare pamoja na wengine injili ya Kristo. Mbele zenu hapa ni mchungaji Pastor Medard Mukata ambaye yupo hapa kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Asanteni sana. Ni siku nzuri sana ya baraka ambayo tunajua Mungu atakuwa anakubariki wewe ambaye utajipea wakati wa kutufuata. Na tuna neno chache ambayo tutaongelea leo ambayo inasema agenda inayojificha, wala kwa French wanaita agenda cachée. Hii ndiyo mada ambayo Bwana ametupea leo tutaongea, na tunasoma katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa kwanza hadi 6. Tusome kwa jina la Yesu. Nyuma ya maneno haya, Yesu alikwenda ngambo ya bahari ya Galilaya, ndiyo bahari ya Tiberia, na makutano makubwa wakamfuata kwa sababu waliona alama alizofanyia wagonjwa. Na Yesu alipanda kilima na kule alikaa pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, karamu ya Wayuda, ilikuwa karibu. Basi Yesu aliponyanyua macho yake akaona makutano makubwa wanakuja kwake, akamwambia Filipo, tununue mikate wapi hawa wapate kula? Alisema maneno haya amjaribu, kwani alijua mwenyewe ambayo atakayoyafanya. Amen. Asante sana. Kama tulivyowataarifu ya kwamba mada ya leo inasema agenda inayofichwa. Hii ni habari ya Yesu ambaye alivuka bahari ya Galilaya, na badala ya kuvuka akapanda kwa mlima akaketi pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema ya kwamba wakati tu alipovuka mkutano wa watu ulitoka pia ukamfuata nyuma, ukamfuata kwa kuwa walikuwa na zoezi, walijua kwamba Yesu anakupita pote anafanya miujiza ya kuponya watu na miujiza nyingi sana. Na Yesu alipofika akakaa huko, alipoketi pamoja na wanafunzi, akaona gundi ya watu inakuja ikitoka chini ikipanda. Na hapo hapo akamwambia Filipo, mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wake, akamuuliza, tupate wapi sehemu ambako tutanunua chakula ili kwamba watu hawa wapate kutumia. Biblia inasema alimuuliza Filipo na alijua lile yeye atakalolifanya. Na pili, huyu Yesu alipoketi, alipowaona watu, hakuongea nao mambo mengi, hakumuuliza mtu. Aligundua ya kwamba hawa watu wana njaa, hawa watu wanahitaji kula. Na pia akamuuliza Filipo, tupate wapi sehemu ambako tutanunua chakula? Hakumuuliza Filipo ya kwamba tupate wapi sehemu tutanunua chakula, kwa kuwa kwa kweli aliandaa kwamba watanunua chakula ili kwamba watumie. Alimuuliza Filipo, na katika ajenda yake alikuwa ameshajua nini atakachokifanya. Alijua ya kwamba kuna watu watakuja na wale watu watakuwa wanahitaji chakula ya kutumia. Na akamuuliza Filipo, hakuuliza Filipo kwa kutumainia jambo lolote kutoka kwa Filipo. Alimuuliza Filipo, lakini kiundani katika ajenda yake, katika maandalizi yake, katika mpango wake, alijua ya kwamba suluhisho itatokea wapi ili kwamba hawa watu wapate kutumia chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia ndugu mpendwa, nilitaka nikuambie leo wewe ambaye unanifuata ya kwamba ni lazima ujue ya kwamba kabla kila mtu yoyote ajue shida yako, hata kama mama yako, baba yako, dada yako, ndugu yako, rafiki yako, bosi wako ajui shida yako, ujue ya kwamba kuna mtu ambaye anajua shida yako kabla hakuna mtu, kabla hajaambiwa chochote. Yesu aligundua njaa ya hawa, aligundua shida ya hawa, na huku alikuwa ameshaandaa nini atakalifanya. Na alipomuuliza Filipo, Filipo akataka kuleta mambo mengi ya kutaka kumuelewesha hivi na hivi, mikate 200 haiwezi ikatosheleza kwa watu kama na hawa. Haya ni maneno ambayo yalitoka kwa kinywa cha Filipo. Yesu alikuwa akimsikia, lakini alikuwa amejua kiundani nini ninaandaa nitakifanya.
Yesu katika maandalizi yake aliandaa nini atakifanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo haijalishi watu wajue wala wasijue, haijalishi mtu aamue wala asiamue juu ya maisha yako. Ya kwanza nilitaka nikuambie Yesu ndiyo anayo maamuzi kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Filipo ingawaje alileta mambo mengi, lakini kukatokea, ukishuka hapo, ukishuka kuanzia hapo pia mstari wa 6 unashuka chini hadi 13, hapo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika hapo. Andrea pia akatokea, na alipotokea Andrea akasema hapa kuna mtoto ambaye ana samaki wawili pamoja na mikate mitano, na hii pia itatoshelezaje hawa watu wote? Pia Andrea alikuwa katika ile tunaita kwa French equation. Alikuwa katika ma question fulani, alikuwa katika ma question fulani, alikuwa katika maswali fulani ya. Alikuwa akijiuliza maswali, itawezekanaje kweli kuna mtoto ambaye ana chakula lakini ni ndogo kulingana na umati wa watu ambao ulikuwa huko pale. Lakini Andrea pia hakujua lile ambalo Yesu alikuwa ameliandaa. Kwa hiyo kuna uwezekano ya kwamba hata wewe peke yako unaweza fika kiasi ya kwamba haujui hata lile ambalo Mungu anaandaa juu ya maisha yako. Lakini nilitaka nikuambie ya kwamba hata kama haujui nini Bwana anaandaa juu ya maisha yako, lakini kitu nilitaka nikuhakikishie, mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni mpango mzuri, ni mpango mwema. Ndio maana Biblia inasema ana mpango mzuri wa kututenda mema. Yesu ni mtu ambaye ametuwazia mazuri tofauti na watu, na ndio maana alipopanda mlimani alijua nini atakachokifanya. Sasa hapa hata kama alimuuliza Filipo swali, tufanyeje tupate chakula? Na Filipo hakukuwa na jibu, lakini Yesu akufatana na jibu la Filipo. Inawezekana, unajua Yesu ni tofauti na watu, Mungu wetu ni tofauti na watu. Unajua kuna mtu ambaye unaweza ukamuuliza swali, anaweza akakuuliza swali na ukashindwa kujibu, na wakati unashindwa kujibu akakunyima haki yako, na akakunyima kitu ambacho alitarajia kukupea. Pia hata kwa shule kunakuwa mitihani fulani ambayo watu wanapitia, na katika ile hali ya mitihani ukishindwa na unakosa. Lakini nitaka nikuambie, Yesu akikuuliza swali, Yesu akikuuliza swali, nisikie vizuri, Yesu akikuuliza swali, hata kama ni ngumu kwako wewe kuijibu, ujue kwamba yeye pia anakuwa na jibu ya swali ambalo amekuuliza. Na ndio maana alipofika kwa kisima ya Betsaida akakutana na huyo mgonjwa ambaye aligonjwa miaka 38, miaka 38, akamuuliza unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Hili ndilo lilikuwa swali ambalo Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Yeye akaanza ongea mambo mengi, unajua huko hapa kuna kisima, malaika akaja, akikuja ni lazima achamshe maji, sasa mimi sina wa kunichovya. Yesu hakumuuliza hizo zote swali, unataka nikufanyie nini? Hata kama jibu ya huyu mlemavu, ya huyu kiwete haikuwa jibu ambayo Yesu alitarajia, hata kama ile jibu haikutokana na swali ya Yesu, lakini Yesu alikuwa ameshakuwa na jibu ambalo yule mtu angelijibiwa. Na ndio maana Yesu akamwambia, Yesu hakuangalia jinsi hakukuwa na uaminifu, Yesu hakuangalia jinsi huyu mtu alijibu kitofauti. Yesu akamwambia simama, chukua godoro lako na uende. Nasema hivi, Yesu akamwambia simama, chukua godoro lako na uende. Simama, chukua godoro lako na uende. Hili ni jibu ambalo alikutokana na mtu. Hili ni jibu ambalo alikutokana na mpango wa pale wa kwamba ni lazima kila mtu achovye kwa maji. Hili ni jibu lilitokana katika ajenda ya Kristo, ilitokana katika mpango wa Kristo ya kwamba akifika pale ni lazima atakutana na huyu ambaye hakuwa na msaada, kana kwamba ampee uzima. Nitaka nikuambie wewe ambao uko pale, unaweza kuwa uko kiwete katika matatizo mengi, kiwete katika magonjwa, unaweza kuwa kiwete katika hali ya business, katika hali ya pesa, katika hali ya maisha, katika hali hauna amani, uko mgonjwa, uko mlemavu wa miaka, unateseka katika sekta nyingi ya maisha. Nitaka nikuambie kwamba Yesu anakuja. Akikuja akuji kuongea na mtu, Akikuja akuji kufuatana na mtu, akikuja akuji mpango wa baba wala mama, akikuja akuji kwa ajili ya mpango wa serikali wala nini, akikuja akuji kwa ajili ya mtu yeyote, anakuja ili kwamba atimize lile aliliandaa juu ya maisha ya mtu. Wewe ndio ninakuambia katika muda huu, Kristo anakuja akuji kukutembelea tu, anakuja ili kwamba akusimamishe utembee, wala afatani na vizuizi vilivyo mbele kama vile nyuma. Anakuja kama Yesu mkombozi, anaitwa kama Masia, huyu ambaye ni mkombozi. Anakuja katika hali ya kukuokoa wewe, anakuja katika hali ya kukuokoa katika janga ya matatizo. Sema amina. Haleluya. Yesu ni tofauti na watu, wala hajatembea sawasawa na watu, na wala hajafanya vitu sawasawa na watu, na wala hajazuilika katika kufanya kazi. Lakini hapa tunajifunza kitu kimoja. Hapo ilikuwa ni kwa jangwa, ilikuwa kwa jangwa, jangwa sehemu ambako hakuna maji, hakukuwa maji, hakukuwa chakula. Kwa hiyo hata pesa pia zingelikuwepo, sehemu ya kununua haingelikuwepo. Lakini ingawaje jangwa ilikuwa pale, Yesu hakukosa njia ya kutokeza muujiza kwa jangwa, na njia ya muujiza aliiandaa kupitia mtoto. Maana Andrea alisema hapa kuna mtoto, na hakuna aliyefikiria kwamba huyu mtoto angelikuwa na kitu ambacho kingesaidia watu. Huyu mtoto ndiye alikuwa na samaki ambayo ilikulisha watu wote na mikate. Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa 5,000 ya watu, na hao walikuwa tu wanaume, hawakuhesabiwa wanawake kama vile watoto. Na katika wasayansi wanakuambia wanawake ni wengi zaidi ya wanaume, na zaidi pia watoto ni wengi, maana mzazi mmoja anaweza kuwa na watoto hata 10 na zaidi ya ile. Kwa hiyo watu ambao hawakuhesabika walikuwa wengi, lakini wale wote aliyesababisha ya kwamba wakule ndiyo ni Yesu, lakini kupitia yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto ndio aliyekuwa na chakula ambaye aliwafalia wote. Kwa hiyo nataka kukuambia ya kwamba ingawaje watu hawajafikiria wala hawajakuona wewe ni wa muhimu, ujue kwamba una vitu vya muhimu ambavyo Yesu amekuweka ndani, amekutia ndani kwa mikono. Una kitu ya muhimu sana. Ulipompokea Kristo, ulipokea kitu ya muhimu sana. Pamoja na Yesu ni baraka, pamoja na Yesu ni ufungulifu, pamoja na Yesu ni kuinuliwa. Ingawaje matatizo, ingawaje shida, wewe kwamba una Yesu ni lazima njia itafunguka. Ukiwa na Yesu ni lazima njia itafunguka. Ukiwa na Yesu ni lazima njia itafunguka. Na ndio maana Israeli ilipashwa kuvuka tu bahari, maana walikuwa na Mungu ambao wanamtegemea. Tuongelee mwingine, tunaongelea Yesu Kristo ambaye ni fimbo ambaye inapasua njia, inapasua bahari na inatokeza mo njia. Nitaka nikuambie ni lazima njia itafunguka juu ya maisha yako, maana katika agenda ya Kristo anakuandaa wewe kuwa mtu ambaye utakuwa baraka kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha yako. Sasa katika agenda ya Kristo alijua nani ndo ambaye ana chakula ambacho yeye atapitia kufanya muujiza ili kwamba watu wapate chakula ya kutumia. Kama nilivyowaambia, watu walikuwa 5,000 ambao walihesabika tu ni wanaume, haikuwa wanawake na watoto. Lakini chakula ambacho kingefalia wa watu wote kilikuwa na mtoto mdogo. Na hata mtoto mdogo mwenyewe hakujua, hakufahamu ya kwamba alikuwa anabeba kitu cha muhimu. Sikia, hata kama watu hawajui umuhimu wa vitu ambavyo unachukua, ujue ya kwamba Yesu anajua umuhimu wa vitu ambavyo unachukua. Ni kwako wewe pia kujua ya kwamba una Yesu, na wakati una Yesu una kitu cha muhimu sana. Huyu mtoto alikuwa na samaki wawili na mikate mitano. Hii mikate mitano kama vile huduma tano ambayo ni msingi ya kanisa. Huyu alikuwa anabeba Roho Mtakatifu, huyu alikuwa na mafuta, huyu alikuwa na neema, na hii ilikuwa ikimtofautisha na wengine. Maana sikia nikuambie, huyu Kristo ambaye unamubeba, huyu Kristo ambaye unamubeba, huyu ndio msingi ya kila kitu, huyu ndio msingi ya kila kitu. Ombi yangu kwako kwa muda huu ni kwamba Yesu akusaidie ili kwamba ugundue ya kwamba unachukua kitu cha muhimu, unabeba kitu ya muhimu ambayo itasaidia dunia, itasaidia nchi yako, itasaidia taifa ya Mungu, itasaidia familia yako. Nitaka nikuambie kwamba ni lazima ujijue, usijidharau kama huyo mtoto akujijua kwamba alibeba nini. Kwa hiyo ujue kwamba wewe ni mtu wa muhimu na unabeba vitu vya muhimu sana. Asante sana, nilitaka nikuombee.